Oscar, Oscar, ukisikia Fiston Kalala Mayele, nini kinakuja kichwani kwako?
Afu mnyama ule unajiachia. Ndio hicho tu ambacho huwa kinakuja kwa haraka yani.
Yanga amepita mastrika wengi, amepita Ikpe, amepita Ditram Nchimbi pale, amepita Yacouba Songne, kuna mmoja ambaye yuko Rwanda saizi, kwa bahati mbaya nimemsahau. Unadhani tunaweza kusema kwa namna ambavyo umelifahamu soka la Bongo, Fiston Kalala ni striker bora kuwahi kutokea Yanga katika kipindi cha miaka 5 6 iliyopita?
Najaribu kufikiria miaka 5 6. Kama nitatoka nje ya miaka utaniwia radhi. Jibu langu ni hapana. Kwa sababu Amissi Tambwe amepita ndani ya miaka 6 ya hivi karibuni, kama rekodi zangu ziko sawa sawa. Alichokifanya Amissi Tambwe bado Fiston Mayele hajasogea hata robo tatu. So Amissi Tambwe ni mchezaji ambaye alikuta asha prove uwezo wake kwenye levels zote. Sio tu kwenye kufunga mabao, kufunga mabao ambayo yanaleta pia ubingwa. Aliwahi kumaliza season na goli 19 kwenye ligi yetu. Tunamzungumza leo hii Fiston Mayele ana magoli 10. Of course season bado haijamalizika, anaweza akafunga magoli mengi zaidi. Lakini tunamzungumza Tambwe ambaye alikuwa na consistency, hakufunga kwa awamu moja tu. Alifunga mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba Fiston Mayele ndio striker bora kwenye miaka 6 hivi karibuni, jibu langu ni hapana. Lakini ni moja kati ya washambuliaji wazuri and with time anaweza akatuonyesha kitu cha tofauti kama hatopata injuries, kama ataendelea kubakia Young Africans na kama ataendelea kuizoea ligi yetu. Ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakaja wakafunga magoli mengi sana. But as it stands, Amissi Tambwe kwa strikers wa kigeni wa hivi karibuni ndani ya Young Africans ndio anasimama kama striker wangu bora kwenye kipindi cha miaka 6 hivi karibuni.
Unadhani kwa nini Fiston Mayele jina lake limekuwa kubwa sana nchini na kupendwa sana?
Amekuja time ambayo Yanga wana kiu kubwa. Ni kama alivyo Nabi. Nabi ni rahisi sana kumuimba kwa kuwa kama atawafanikiwa kuwapa Yanga ubingwa. Why? Ni kwa sababu Yanga wamekwenda season 4 pasipokuwa wametoa ubingwa. So hakuna kitu chochote kile ambacho wanakitaka saizi ni ubingwa. Kuna faida kubwa sana kuikuta timu iko chini kwa sababu chochote kile wanachokifanya kinatani kuwa historia. Unakumbuka ubingwa wa Mapinduzi ambao aliutoa kocha Cedric Kaze kabla ya kufukuzwa mwanzoni mwa msimu uliopita. Ubingwa ulisherehekewa, unaweza ukafikiri ni CAF Champions League. Why? Ni kwa sababu Yanga walikuwa na kiu ya mataji. Kwa hiyo hiki ambacho kinaenda kutokea sasa hivi kwa Mayele, unamuona anaimbwa. Yanga wamekuwa na kiu ya kupata striker. Simba amekuwa akiwatesa. Msimu uliopita kwenye ligi kuu, washambuliaji bora kwa maana ya magoli, wa kwanza alikuwa John Bocco anatoka Simba. Sawa, wa pili alikuwa Chris Mugalu anatoka Simba. Wa tatu alikuwa Prince Dube anatoka Azam, wa nne yuko Meddie Kagere. Wako pale wanazengea zengea. Kwa hiyo Yanga wamekuwa na kiu. Ukimpata top top striker kama Fiston Mayele, hapa ndio mnajicomfort. Yaani kina Donald Ngoma hakuna mtu anawakumbuka, wamepitisha zama ya kupitia strikers wengi ambao hawakuwa kwenye kiwango kizuri. Unamwona Djigui Diarra anasherehekewa kwa sababu hapo amepita kina Kindoki. Ndio alikuwa makocha pale Young Africans. Kwa hiyo amekuja yeye, amekuja sehemu ambako kuna kiu. Kwa idadi ya magoli 10 aliyofunga, Fiston Mayele angekuwa anacheza Simba, Simba wasingekuwa wanapiga kelele. Kwa sababu they are used to that. Wameshazoea kuwa na washambuliaji zaidi ya watatu wanapiga double figures. Sawa? Wanaanzia mabao 10 na kuendelea karibu kwenye kila season, kwenye season 4 mfululizo. Kwa Yanga hiyo kitu haipo. Sipati picha siku ubingwa wa Yanga watakapoutwaa rasmi. Kariakoo inaweza ikafungwa yani. Yanga amepitisha nchi nzima, nchi inaweza ikasimama yakawa ni maadhimisho ya ubingwa wa Young Africans. Na of course wana sababu ya msingi. Hawa ni watu ambao wamemiss ubingwa, wamemiss strikers, wamemiss makocha, wamemiss mafanikio kwa sababu hii ni klabu ya mafanikio. Kwa Fiston Mayele, ukiachilia mbali uwezo wake wa kufunga mabao, kiu walionayo Young Africans ya mafanikio ndio inawafanya wamwabudu saizi na kumuimba yani.